Kwa sababu wenye hela wanatakiwa kae na wasio na hela waambukizi na wao wawe na hela. Wana vikao vyao, na wasio na hela na wenyewe kwa sababu hawana hela hawana vikao, maana watasema nini? Hawana hela. Mimi wakala nisiye na uchoyo, nakaa na nyinyi wote. Ni hakika mimi sina uchoyo, mimi nakaa na ninyi wote.
Amina. Haleluya.
Kikao hiki tujadili jamani, saa hizi tuko kwenye ujenzi.
Asante Yesu. Amina. Oh, haleluya.
Unajengaje katika ule mji? Maana baada ya mwili wako huo kubadilishwa, yani amini usiamini, tukio hili hapa la mama yetu linatuhusu sote, kuanzia mimi mwenyewe. Huenda mnasema leo kwa mara ya mwisho, huenda sitasema tena. Naomba niwe wakala mzuri, unielewe vizuri.
Amen.
Ni hakika.
Haleluya. Amina.
Asante. Naomba niwe wakala mzuri, kwamba nisiseme kitu ambacho sio kusudi la nani? La Mungu. Ambacho ni kusudi la Mungu. Mungu ana mpango mwema mzuri kabisa juu ya mwanadamu, kwamba mwanadamu huyu ni kiumbe chake, ni kiumbe chake, hapendi kipate shida, ila shida mwanadamu anaitafuta.
Amen.
Ukiyatazama hata matatizo ulionayo, ukijiuliza utakuja kuta uliyatafuta. Ni hakika?
Amina.
Ndiyo. Mengi tunayatafuta kwa sababu ya utandawazi, si ndio?
Amina.
Utandawazi umetusababisha tumeingia mahali ambako siko. Nakwambia hii dunia ni kubwa, tukisema tutafukuza hatutaikuta. Sijui nikuulize mwenzangu, unavyoiona pale ule mlima uko Ikungwe, lakini sio mwisho wa dunia pale. Shawahi kwenda ukakuta iliposimika kama vile ukuta huu? Sasa mbona tunajeuri? Tunaanzaje? Hata misho tu hatujawahi kufika, yani ya duniani hapa. Yaani ujue sasa tukisema kule mbinguni mbali mno, tuseme ya duniani hapo. Ulishawahi kufika pale ambapo hili mduara liliishia?
Hapana.
Hatujafika.
Hapana, Hatujafika.
Hatujafika. Sasa jeuri inatoka wapi? Sasa mimi najua sana, unajua wapi? Mbona pale ulipoishia upajui?
Asante Yesu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata pale ulipoishia mduara wa dunia hii hujafika. Sasa mimi najua sana.